Kwa mchungaji, nataka tuongelee kwa habari ya maagano ya mwisho wa mwaka.
Amen.
Tunamaliza mwaka na katika kila jambo lina maana yake na sababu zake.
Ndio.
Tunapoongelea maagano ya mwisho wa mwaka, tunaongelea matukio au vitu vinavyobeba agano au makubaliano katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Soma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6. Biblia inasema kwamba utukufu wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Kuliko la kwanza.
Mungu anaongea na Hagai aongee na Zerubabel. Zerubabel alikuwa anauangalia mwanzo ulio dhaifu. Mungu anamuonyesha mwisho uliokuwa na nguvu.
Mwisho.
Amen.
Amen.
Unapoongelea utukufu unaongelea uzito wa jambo. Kwamba mwisho wa mwaka huu nini kinaenda kutokea? Kuna vitu gani huwa vinafanyika katika ulimwengu wa roho tunapoongelea mwisho wa mwaka? Mwisho wa mwaka, tupo Disemba, tunaenda mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka. Amen.
Kila jambo lilo na mwanzo huwa lina mwisho wake. Kwa hiyo tunaenda mwishoni mwa siku 365 au miezi 12 ambayo Mungu ametupa hapa duniani kwa mwaka 2024 tukitegemea mwaka 2025.
25.
Amen.
Amen.
Sasa katika mfululizo wa haya mafundisho, tunapoenda mwisho wa mwaka kuna mambo kadhaa huwa yanatokea. Jambo la kwanza, kama sisi hapa duniani tunapofanya tathmini ya mwaka mzima, mwaka mzima tumefanya nini? Mwaka mzima tumefanikiwa kwenye jambo gani?
Ndio.
Tumeshindwa kwenye jambo gani? Katika ulimwengu wa giza nao huwa wanaangalia kitu gani wamefanikiwa, kitu gani wameshindwa, kitu gani wamekiweza. Wanatathmini tunapoenda huu katika mwisho wa mwaka. Hili jambo la muhimu sana. Yale mategemeo walioyaweka, yale malengo walioyaweka yamefanikiwa au hayajafanikiwa. Sisi tuliokoka pia tunatathmini kikanisa malengo tuliyoyaweka, kifamilia malengo tuliyoweka, kitaifa malengo tuliyoweka, kishughuli mbalimbali malengo tuliyoweka mwaka huu yamefanikiwa kiasi gani. Katika ulimwengu wa roho nacho kitu cha namna hiyo kinafanyika. Amen. Kwa hiyo kama uliumwa ukapona, wale wana discuss katika ulimwengu wa giza kwamba ilikuwaje akapona. Kama walikupangia kukuua ilikuwaje ukapona kufa? Kama walikupangia kutokufanikiwa ukafanikiwa, ilikuwaje hawa watu wakafanikiwa wakashindwa kuzuia?
Wakashindwa kuzuia. Amen.
Wanajadiliana, na wanapojadiliana ndilo litakaloanza mwaka unaoanza.
Amen. Kwa hiyo kumbe zile target zao wanavuka nazo, na ukiona huku tulishindwa, huyu mtu tumfuate upande huu wa pili sasa.
Yes, ndio.
Anapovuka mwaka, malengo yetu lazima lile lengo litimie.
Yes, mwaka unaokuja tutadili naye vipi?
Amen.
Wanafanya tathmini. Hawa mabwana huwaga hawawezi kushindwa.
Hawamwachi mtu hivi
Waga hawawezi kushindwa. Kwa hiyo na sisi inabidi tusimame katika maagano yetu ambayo ni maagano yaliyo imara. Jambo la pili ambalo linaenda kufanyika katika maagano ya mwisho wa mwaka.
mwisho.
Kwa nini tunaingia kwenye maombi na kwa nini tunaongelea maagano ya mwisho wa mwaka? Shetani hutafuta mbinu ambayo itakuwa na nguvu ya kukamilisha kile ambacho alikusudia kukifanya kwa muda mfupi.
Amen. Kwa hiyo baba, samahani kidogo hapo. Kwa hiyo kumbe wanajipanga zaidi katika mwaka mwingine unaokuja, wanaongeza nguvu, wanaongeza mashambulizi ili kuhakikisha lile target yao walioishindwa inatimia kuvuka mwaka.
Ndio. Yes. Yes. Sasa hii ya kufanya tathmini, wanaangalia chokishindwa mwaka huu waanze nacho mwakani. Lakini sehemu ya pili wanaangalia jinsi gani watakamilisha lile kusudi lao ndani ya mwaka huu kabla tarehe 31 haijafika saa 6 usiku. Kwa hiyo wanaangalia kile ambacho hakikufanikiwa watawezaje kukifanikisha kwa jumla jumla, kwa kusudio. Walitaka kumuua mtu mmoja, tutawezaje kuwa watu wengi katika lile eneo? Ndio hapa tunakuta na mambo ya halaiki. Unakutana na ajali, ajali haiui mtu mmoja, ajali inaua watu 10, watu 20, ajali, wagonjwa, ugonjwa mmoja unatokea unaua watu wengi kwa wakati mmoja. Amen. Kwa hiyo tunaposema tunaingia kwenye maombi ya kuvunja maagano ya mwisho wa mwaka au kuyazuia maagano ya mwisho wa mwaka, maana yake kuna halaiki imepangwa.
Amen.
Na hebu angalia, unapoongelea maagano ya mwisho wa mwaka, hatuangalii mwezi wa 12 tu. Mwisho wa mwaka wao huwaga wanaangalia kuanzia mwezi wa 11.
Ile malizia. Ajali za mtu mmoja waangalie, wanaangalia ajali ambazo zitaua watu wengi, watatengeneza ugonjwa ambao utaua watu wengi kwa ghafla, watatengeneza tukio fulani ambalo litaweza kusomba watu wengi kwa ghafla.
Watu wengi.
Hili jambo la pili. Kwa hiyo tunaposema tunaomba, tunavunja kila matukio walioyapanga ndani ya mwaka huu, kila kusudio wanaotaka kumaliza nalo ndani ya mwaka huu. Utakuta kuna mtu mwingine haumwi, ghafla ningemweza kuniambia anaumwa ghafla, anakufa. Ile taarifa inayofika kwa mtu mwingine, yule mtu mwingine naye anafariki. Yote yanatokana na maagano ya mwisho wa mwaka. Jambo la tatu, tunaposema tunaenda kuombea maagano ya mwisho wa mwaka, tunaangalia kitu kingine kinachoitwa kuhuisha maagano.
Kuuisha.
Mwisho wa mwaka kuna kuhuisha. Unaposema ninahuisha maagano, yani nina renew ule mkataba ninaufanya uwe imara, ninaufanya uwe hai tena.
Linafanyika kwa upya, linarejelewa tena.
Yes, anafanyika exactly. Kwa hiyo kuna mikataba ilienda vizuri, kuna makubaliano katika ulimwengu wa giza waliingia na wanadamu, wale wanadamu wametekeleza kile kinachotakiwa, wanaruhuisha tena. Kama wanauisha yale maagano, kama lile agano lilikuwa la kuua watoto ndani ya familia, maana yake mwaka huu wanapoliuisha, mwakani wanarudi tena kuua watoto. Kama lile agano liliingia na huyu mtu ni la kufilisika, yule mtu ambaye wamemfilisi huyo adui, wamemfilisi nyumba, nyumba imeenda na madeni, imepigwa mnada, lakini yule mtu kabakiwa na gari, kabakiwa na viwanja. Mwakani watarudi tena kwenye viwanja, watarudi tena kwenye magari.
Gari.
Kwa hiyo linapofika kwamba lile kusudio halijaweza kutimia vizuri, au huyu mtu kafanya vizuri, anahitaji nguvu nyingine tena nzuri za kwenda mbele, nguvu za giza za kipepo za kwenda mbele tena, anakwenda kuimarisha agano ndani ya mwaka. Kwa hiyo tunaposema tunavunja hivi vitu, tunaviharibu hivi vitu, maanake mpango wote uliotumika mwaka huu wa kukumaliza, ukabaki bado una survive, mwakani wasiweze tena kurudi na wasiweze tena kufanya jambo lolote katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Baba, ni ulize hapo. Kwa kuna maombi special, kuna maombi maalum kwa ajili ya kupambana haya maagano ya mwisho wa mwaka.
Yes.
Amen.
Biblia inasema watu wangu hupotea kwa kukosa maarifa.
Amen.
Kila maombi yana maarifa yake, yana mafuno yake, yana ujuzi wake, yana jinsi gani ya kuomba.
Amen.
Ndiyo mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema kuna maagano ya kuvunja, maana yake kuna jinsi ya maombi yanaendana katika hiyo stream.
Amen. Amen.
Yanaenda katika hilo eneo. Unapofika mwanzo wa mwaka, kuna aina ya maombi unayotembea nao katika huo mwaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la nne tunapokwenda mwisho wa mwaka, ndio
Amen. Baba, kabla hujahama hapo, kwa katika
kuhuisha maagano,
haya maombi haya kuvunja, niko hapa kwenye kuvunja baba.
kuvunja
Umesema kuna vipengele, unapita kwenye kipengele baada ya kipengele ndani ya maagano.
kipengele baada ya kipengele.
Maana kuna maagano mengine yanafanywa na damu, yanahitaji damu, yanahitaji nini. Kwa unapita kule baba, ukivunja unaongoza kwa kuvunja unaharibu, vunja unaharibu.
Unavunja.
Amen.
Unajua kwenye ulimwengu wa giza kuna register book, kuna kitabu chenye majina ya watu ambao wamekusudiwa kufanywa haya.
Amen. Amen.
Ufunuo, Biblia inasema kwamba kuna daftari, kitabu cha uzima, sisi majina yetu yameandikwa. Kuzimu nao wana daftari la watu waliokusudiwa kwa haya, lipo kabisa na majina yao. Kuna kesi nyingi sana utakuta watu wanavamiwa kwenye ndoto, wanasoma aina fulani ya maelekezo. Kuzimu nao hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna register ya vitabu ambavyo Ibilisi ameviweka vya watu ambao wanatakiwa kushambuliwa, lakini ya mambo yanaenda kiukoo, yanaenda kifamilia, yanaenda kieneo. Huwezi ukamshambulia mtu yeyote ndani ya Tanzania, hapana. Kuna vita katika ukoo, kuna vita vya kibiashara, kuna vita vya kikazi, kuna vita vya kieneo. Kwa hiyo kila eneo ana register book yake. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kuvunja haya maagano, tunadili na ile register book ya kuzimu ambayo inatembea katika vipengele hivyo vitano au sita tunavyoenda kuviongelea.
Ya kuzimu. Amen.
Tumeona kipengele cha kwanza cha tathmini, kipengele cha pili Jinsi watakavyojaribu kufanya kwa ghafla matukio ambayo wataweza kufanya bomu la halaiki, tunasema vita vya halaiki.
Kusanya watu wengi
Nifanyeje kitu cha ghafla hapa niue watu wengi kwa wakati mmoja? Nifanyeje niue familia kwa wakati mmoja? Nifanyaje niue biashara ya mtu kwa wakati mmoja? Badala ya kufilisika kidogo kidogo, unamaliza moja kwa moja, kwa sababu shetani akitaka kukumaliza hakumalizi mara moja, anakumaliza taratibu. Sasa wakufika mwisho wa mwaka wanaangalia jinsi gani wamalize moja kwa moja.
moja kwa moja. Na katika hili baba, ndio tunaona kwamba wakati mwingine tunaona kuna mahali ambapo pana mkusanyiko watu, moto unaibuka, unaunguza watu, jengo linaanguka, jengo kubwa maarufu linaanguka na kusanya watu, wanakufa mle.
Moto unaibuka, tukio baya linatokea, yes, linaanguka. Nimeona Kagera kuna haisi moja ilikuwa checkpoint, imesimamishwa haisi iko checkpoint, askari wamesimamisha. Ni kituo ambacho kinajulikana, wala sio vituo vya ghafla, lakini lori limetoka from nowhere mlimani na lina kuna vibao vyote vya tahadhari. Kwa hiyo ile lori lilikuwa lina uwezo wa kukwepa ile haisi, lakini ikaenda ikaigonga ile haisi, watu wote wakafa. Ukiangalia mantiki ya kisayansi ile ajali haionekani. Ukivaa viatu vya dereva huoni kwa nini ajali imetokea, lakini kumbe kuna ulimwengu mwingine unaosababisha hizi ajali. Unajua hizi ajali, mtu wa Mungu, 90% ni weakness, ni tunasema ni mapungufu ya binadamu, sio matatizo ya gari wala sio ya barabara. Lakini katika hizo 90% kuna nafasi ya shetani ndani ya huyo mtu pia. Sio kila ajali hazizuiliki, lakini ule mtu anakuwa katika hali nyingine. Nitakuja kufundisha ajali zinavyotokea na huwa wanaona nini hadi ajali inatokea na kitu gani kinatokea mpaka ajali kinatokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Jambo la tano, tunaposema tunaenda kuvunja maagano ya mwisho wa mwaka, tunaangalia maagano ambayo yanaenda kufikia tamati. Pale tumeona maagano yanaenda kuishwa,
Ndio.
kuna maagano yanaenda kufika tamati, yaani ili agano inabidi livunjwe. Huyu mtu hajatekeleza vizuri. Sasa kuvunja sio sisi tunasema tunavunja, lakini katika ulimwengu wa giza hayavunjiki yale. Kuna adhabu unaitumikia kwanza. Kwa hiyo kuna mtu ameokoka, amekimbia zile roho za uchawi, amekimbia yale mamikataba aliyoyaweka, ameingia kwenye wokovu bila kujua, bila kufundishwa vizuri jinsi ya kuomba.
Ndio. Kitabu.
Unajua, bila kufundishwa vizuri jinsi ya kuomba, utakuta anapitia maisha magumu. Unasikia mtu anasema mimi tangu niokoke naona maisha yangu yanakuwa magumu magumu. Hapana, kuna adhabu unazitumikia kwa sababu umevunja yale maagano. Sasa umesahau kuzifuta zile agano, zile adhabu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Ndio maana naongea katika Efeso wasema hati ya mashitaka na hukumu, Kolosai, hati ya mashitaka.
Mashtaka na hukumu.
Mashitaka ni adhabu na hukumu hati ya mashtaka na hukumu zimefutwa. Kwa hiyo tunaposema tunaenda kwenye maombi ya kuvunja maagano mwisho wa mwaka, tunaenda kudili na yale maagano yanayofika tamati.
Amen. Inafika mwisho.
Yes, kama yanafika mwisho, yafike mwisho bila madhara yoyote. Damu ya Yesu isimame pale katika yale maagano.
Simame katikati.
Kuna watu wengi wanajaribu kutoka kwenye maagano, wanarudi tena, wanatoka, wanarudi tena. Kwa nini? Kwa sababu wanapotoka hawapati msaada wa kiroho, wanajikuta wanaitumikia ile adhabu hata wakiwa wameokoka.
Hata akiwa kwenye wokovu anatumikia.
Yes, anajikuta anatandikwa na zile adhabu za kuvunja yale maagano. Kwa nini? Kwa sababu uokovu ni ufahamu.
Amen.
Unajua wokovu ni ufahamu. Unaelewa nini kupitia wokovu? Unajua kwamba wokovu unaweza kukulinda katika hili na ile na lile. Kwa hiyo wao watu wanakuwa ni wachanga wa kiroho, wanapitia kipindi kigumu, mwisho wanaisha
Ndio. Tamaa.
kukata tamaa. Wanapokata tamaa, wanarudi nyuma, wanaacha wokovu, unaanza kuwatafuta tena. Kitendo cha kusema ninaingia kwenye wokovu tu, anaanza kupitia changamoto nzito. Akiacha wokovu, wala huoni tatizo linamtokea. Kwa hiyo tunaita ile adhabu ya kuvunja maagano bila utaratibu. Kwa shetani anatumika hapo. Amen.
Amen.
Lakini jambo la mwisho, kuna kuvuka na mali zako. Kumbuka Musa anamwambia Farao, nitavuka na nitaondoka na watoto wangu na mali zangu. Farao anasema hakuna kuvuka na nini. Hiyo tunaongelea habari ya mipaka.
Mipaka. Amen.
Kuna mpaka ule unawekwa. Je, unapohamia mwaka 2025 au unahamia mwaka mwingine, unahama na nini? Inapofika saa 6 usiku, maisha ya kila siku, unakuwa na mipango mingi unalala nayo. Ukiingia kesho yake mipango yote inakuwa imevurugika. Ile mipango umeiacha saa 5:59.
Iacha huko.
Unapoingia saa 6 kamili usiku mpya unaingia hamna kitu. Shetani kashaifuta.
Amefuta
Yes. Kwa hiyo kuna maombi ya kuvuka. Lazima watu wajue ni lazima kuvuka.
kuvuka
Kwa sababu hii miaka imewekwa kama barrier. Kama mpaka, limitations. This is a limitations. Unapoona siku inavuka ni limitation. Je, unavukaje hivi vitu? Amen. Leo tunasikia mtu, jana nilikuwa na hela, leo sina hela. Alivuka na hiyo hela au hela aliacha huko? Unapoingia mwaka mwingine unavuka na vitu vyako au vitu vyako vinabaki huko. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya maombi pia na maagano ya mwisho wa mwaka, mtumishi wa Mungu.
mwisho wa mwaka.
Tungeongea kwa kirefu au tunafanyaje?
Amen.
Muda upo, kama muda upo tunaweza tukadadavua zaidi.
Muda upo. Endelea.
Amen. Yes.
Endelea.
Kwa hiyo tunatembea katika eneo la namna hiyo. Watu wengi wanaorudi likizo, haya maagano mara nyingi yamegawanyika sehemu kuu tatu.
Ndio. Ndio.
Kuna agano la mwanzo wa mwaka, agano la katikati ya mwaka na agano la mwisho wa mwaka.
Agano la mwanzo wa mwaka. Amen.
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 Na kuna viagano vingine vidogo vidogo hapa kila siku mtu anafanya bila kujijua au kwa kujijua. Umeona?
Ndio.
Unapoanza mwanzo wa mwaka unaweka agano jipya pale.
Mwanzo wa mwaka.
Mwanzo wa mwaka. Katikati ya mwaka unauisha agano. Mwanzo wa mwaka huwa kuna ajali sana. Mwanzo wa mwaka katika ulimwengu wa roho maombi waga ni magumu sana, mazito, kupenya sio kitu rahisi.
Mazito.
Ndio maana tunasema namba moja kinabidi namba ya Mungu. Kama ni namba ya Mungu, nao ni namba miungu yao. Kwa wanawekeza simu makafara, wanatoa sadaka zao, wanafanya ibada zao, wanafanya mwezi wa kwanza kwa limbuko. Umeelewa?
Kama ambavyo sisi ambao tumeokoka tunatoa ule mwezi wa kwanza kufanya kwa limbuko kama
Yes. Na sisi tuliokoka lazima mwezi wa kwanza mwezi wa maombi, kwa sababu namba moja kibiblia, namba ya Mungu. Kuna Mungu mmoja tu. Anaongea hivyo kwa habari ya Kutoka 20:1.
Amen.
Anasema mhimidi Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Lakini unapoenda katikati ya mwaka pale watu wanahuisha maagano, na kuna wengine waga wanaingizwa, ule mwaka unakuwa umegawanyika, uko nusu. Nusu. Yes. Kwa hiyo kuna daraja pale la kuvuka. Unapokuja mwisho wa mwaka unafikia tamati. Nimefanikiwa nini? Nimefanya nini? Wale maadui zangu wapo wawapo, niwafanyeje niwaondoe? Hiyo ni roho ya shetani, anawaza shetani, anapanga shetani jinsi ya kutekeleza yale majukumu yake. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, mwezi wa 12 mwezi ambao uko very busy.
Mwezi wa 12.
Uko busy sana. Ni mwezi ambao una vita nyingi sana. Ni mwezi ambao kuingia mwezi wa 12 tunapoteza watu wengi sana. Watu wanakufa sana. Mwezi wa 11, mwezi wa 10 mwishoni, ajali zinakuwa nyingi.
Kweli. Ajali zinakuwa nyingi, ajali za barabarani, ajali za moto.
Atmosphere katika ulimwengu wa roho unakuwa mzito sana, kwa sababu ardhi imejaa damu, anga limejaa damu, barabara zimejaa damu, maji yamejaa damu, makafara yasiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wewe ambao unaniangalia umeokoka, unampenda Yesu, ni kipindi ambacho unatakiwa kuomba sana. Ni kipindi ambacho unatakiwa kusimama sana kwenye maombi.
Amen. Amen. Hasa maombi haya, kama hasa ni maombi haya ambayo umeelezea Baba, maombi ya kuvunja maagano ya mwisho wa mwaka.
Kusimama sana kwenye maombi. Yes, hayo maeneo matano. Tathmini, lazima uvunje hiki kitabu, kitabu cha kuzimu.
Amen.
Cha pili, lazima uvunje mbinu na mipango wanayoitumia kwa ajili ya kukumaliza kijumla, au kumaliza, unazivunje hizo. Jambo la tatu, ile hali ya kuisha maagano.
Amen.
Lazima uangamize hizi roho za kuisha maagano.
Roho za kuisha maagano.
Utakuta maagano yanajirudia. Nikupe mfano, kuisha maagano unajikuta kila wakati unajikatakata. Unalima mara jembe limekukwatua, unajitibu.
Damu inatoka, damu, wanataka damu.
Inawezekana ikawa ni yes, inawezekana ikawa ni bahati mbaya, lakini utakuta ni tabia ambayo inakuwa inajirudia rudia mara kwa mara. Mtu yuko jikoni anapika, kujikata ni kitu cha kawaida, lakini mbaya ni ile kwamba inajirudia rudia, ni matukio fulani yanajirudia rudia ambayo yanahusisha damu au yanahusisha afya yako. Operations zinajirudia rudia katika mwili wako mara kwa mara. Hauingia agano jipya hapo, kuna agano linahuishwa.
Inahuishwa kwenye kupitia damu, kupitia operation, kupitia kujikata.
Yes, kupitia damu. Ndio. Yes. Hicho ni kitu cha kukiangalia sana, mtu wa Mungu. Sana.
Amen.
Hicho cha kukiangalia sana. Ukiona kuna hali ngumu unapitia isiyokuwa ya kawaida, fedha zinaondoka haraka, hela zinapotea, kila jambo unalopanga linalifiki mwisho, hasa unapoelekea mwisho wa mwaka. Elewa kuna maagano yanavunjika hapo. Sasa unatumia kila adhabu bila kujijua. Amen.
Amen.
Kuna vitu katika ulimwengu wa roho ulikuwa umekubaliana nao, sasa vile vitu umevibreak wewe mwenyewe, umevunja hayo maagano bila, unajua watu wanapuuza tu. Unapoingia maagano ya nguvu za giza kuyavunja, nenda kanisani, mtafute mtumishi. Ni vizuri ukaongelea ukweli wa maisha yako, sio tu ana roho ya kinabii, lakini ni vizuri ukaongelea ukweli, umepitia wapi, umefanya nini, ili jambo lako hilo liweze kubebwa katika maombi.
Amen. Maombi. Amen.
Usiokoke tu umesema umeokoka, wakati kuna vitu inabidi uvifanyie kazi. Unapookoka ni sawasawa unalipeleka gari bovu service, alafu mwambie fundi tatizo lake ni nini, kumbe unahitaji overhaul. Kumbe hapo injini inabidi ibadilishwe, miguu ibadilishwe, bodi lipigwe rangi na kadhalika. Lakini wewe unamueleza tu, bwana, mimi naona hapa mbele sioni vizuri, fundi anabadilisha kioo, kumbe tatizo ni kubwa.
Amen. Liko kwenye injini na kila kitu.
Tatizo ni kubwa sana.
Amen. Baba,
Ndio.
katika mojawapo ya mafundisho yako mengine, pengine mtazamaji huyu ametazama leo hakuwahi kuona. Mwingine anajiuliza, mimi sijawahi kuingia kwenye maagano. Mtumishi wa Mungu mpaka mafuta pale anaongelea maagano kwamba nimeingia kwenye maagano. Ni kwa namna gani mimi ambaye sijawahi kushiriki agano lolote, ninawekwaje, ninaingiaje huko?
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali zuri. Nasema kuna mtu hajawahi kuingia kwenye maagano wala hajawahi kujiona ameingia kwenye maagano.
Ameingia kwenye maagano.
Haya maombi ule, kwa swali lingine naweza kusema haya maombi yanamhusu nini? Si ndio mtu wa Mungu?
Amen. Haya maombi yananihusu nini mimi? Ndio. Karibu.
Okay. Anaongea kwa kitabu cha Maombolezo sura 5 mstari wa 7. Anasema baba zetu walifanya dhambi, babu zetu walifanya dhambi, bibi zetu walifanya dhambi, leo hawapo, sisi ndio tuna nini?
Babu zetu.
Tunateseka. Kwa hiyo kuna maagano ambayo yalikwisha kufanyika kabla yetu sisi, hatuyajui.
Amen. Ndio.
Ipo hivi, mtu wa Mungu. Adam na Hawa walipopoteza nguvu ya kiroho katika bustani ya Eden, Mungu alivyowafukuza, kila kitu alichotaka kufanya ilibidi wafanye agano. Jambo la kwanza ilibidi wafanye agano na ardhi ili wailime, wavune. Agano la ardhi unafanyaje? Unatoa zaka. Kaini na Habili, lile ni agano la ardhi.
Habili.
Unachukua kile ulichokivuna unampa Bwana. Nani aliwafundisha Kaini na Habili kutoa zaka mpaka Kaini akamwonea wivu ndugu yake? Ni baba na mama. Kwa hiyo Adam na Hawa walikuwa wanafanya zile ibada, ndio maana watoto wakazibeba. Inabidi ufanye agano na maji, inabidi ufanye maagano na hewa, inabidi ufanye agano na mazingira unayoishi. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo sisi tupo hapa leo, hatuna miaka 100, tupo hapa, wapo waliotutangulia, ili sisi tuweze kuiona Tanzania leo au tuweze kuishi. Kuna maagano yalishafanyika. Sasa maagano hayo inawezekana hayakuwa mazuri au yalikuwa mazuri. Sasa nini shida yake? Sisi hatutimizi hayo maagano. Wapo wengi hawajaokoka wafanye hayo maagano.
Lakini ukiangalia maisha yao, tabia na matukio yanayotokea kwenye maisha yao yamebeba sehemu mbili za maagano. Aidha wanatumikia adhabu ya yale maagano au wanatekeleza hayo maagano bila kujijua.
Maagano.
Umeona mtu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo tuko trapped, tumenasa mahali. Tumenasa mahali.
Ndio.
Aidha unatumikia hayo maagano bila wewe kujijua. Mtu leo ana mwanamke huyu, kesho ana mwanamke yule, kesho ana mwanamke yule. Kesho anafanya kazi hapa anafukuzwa, anafanya kazi pale anafukuzwa, anafanya kazi pale anafukuzwa. Yeye mtu kila wakati anasikia harufu ya damu. Yaani anawaza kuua, anawaza kufanya jambo baya. Anatumikia maagano. Umeelewa mtu wa Mungu?
Amen. Vipi?
Mtu mwingine hamna kitu kinachoendelea katika maisha yake.
Amen.
Adhabu ya maagano.
Adhabu ya hali. Mwingine fedha ikai.
Adhabu ya maagano.
Amen.
Umeelewa mtu wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kutoka, lazima tuombe. Ni Mungu mwenyewe anatutoa.
Amen.
Amen. Ni Mungu mwenyewe anatutoa. Na maisha ya mwanadamu siku zote anatafuta njia ya kutoka katika tatizo alilonalo. Hii njia inaweza ikawa sahihi au njia isiyo sahihi. Amen. Hii njia inaweza ikawa sahihi au njia isiyo sahihi.
Amen. Au sasa hivi.
Kwa hiyo unapotaka kusema ninataka nishiriki haya maombi,
Ndio.
kuna jinsi ya kushiriki haya maombi. Tutaongea mbeleni jinsi gani tutawaalika watu tuweze kushiriki haya maombi, ila ni maombi ya muhimu sana tunapofika mwisho wa mwaka.
Amen. Amen.
Haya maombi tutaanza kuanzia tarehe 27, 27, 28, 29, 30 tutakuwa na haya maombi.
Amen.
Yote atakayeangalia video hii akumbuke mwaka huu tarehe 27 tutakuwa tuna maombi maalum.
Amen. Amen.
Tutakuwa online tukiomba na tutakuwa kanisani pia tukiomba.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaweza kushiriki kwa siku tatu hizi, siku nne hizi akiwa amefunga na kuomba. Mwaka 2025 atauona kuwa ni mwaka wa tofauti katika maisha yake.
Amen. Amen. Baba, tunakushukuru kwa mafundisho yako mazuri ambayo umekuwa ukituletea.
Amen.
Naamini mtazamaji amejifunza, wengi wamejifunza pia kuhusiana na maagano na namna gani watu kujitoa kwenye maagano ni maombi. Mtazamaji, namna ya kujinasua kwenye mtego huu wa maagano ambayo yaliwekwa na babu zetu, sisi hatukuwapo, lakini tunatumikia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi pekee, na maombi hayo lazima upate mtu ambaye anajua kukuongoza kupita kwenye hayo maombi, kuvunja na karibu kila aina ya maagano. Naye yupo ni mtumishi wa Mungu Apostle Eden Nanyaro. Karibu sana kwenye maombi, fuatilia vipindi vyake na hakika Mungu atakufungua nawe utakuwa huru. Amen.
Amen. Shalom.
Shalom.
Amen.